Uchaguzi kama uchaguzi unapokuwa unafanyika, unafanyika kila baada ya miaka 5. Kama hapa kwetu sisi unafanyika baada ya miaka 5 na huku unafanyika baada ya miaka 5. Sasa ni muhimu sana kujua kwamba unapokuwa unaenda kwenye uchaguzi, unakuwa unaenda, unapopiga kura ni haki yako ya msingi, una represent mawazo yako kwamba kwa vile mambo ambavyo yanaendelea au unavyoyaona kwenye nchi yako, unaenda unapopiga ile kura yako unathibitisha kwamba naridhika labda na maisha ambayo tunayoendelea nayo. Kama huridhiki pia katika maisha ambayo tunaendelea nayo, unaenda kupiga kura ambayo pia inaenda kutoa message kwamba huridhiki labda na mambo jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo ile kura yako ni kura ambayo unapiga kusignify kwamba kuonyesha kwamba unaridhika au huridhiki na jinsi ambavyo mambo yanaenda. Mimi kwanza nimefuatilia mchakato mzima jinsi ulivyokuwa unaenda. Nafikiri tuna vitu viwili vikubwa sana vya kujifunza kutokana na ule mchakato ulivyoenda. Kitu cha kwanza ni uwazi. Kwenye uwazi unaweza ukaangalia jinsi ambavyo vituo vile vilifunguliwa saa 12. Baada ya vituo tu kufunguliwa, mawakala wote ambao wanawakilisha labda chama cha UDA kilichokuwa kinaongoza na makamu wa rais Bwana William Ruto na ambayo pia alikuwa anatokea kwenye muunganiko wa Kenya Kwanza, lakini pia chama cha ODM ambako kiongozi wake alikuwa ni waziri mkuu Bwana Raila Odinga, ambaye alikuwa pia anatokea kwenye muunganiko wa Azimio la Umoja. Kila wakala ambayo ulikuwa unaenda pale unaruhusiwa kuingia na simu. Yaani kipindi ambacho kura inapigwa wakala una simu yako. Lakini pia waandishi pia wa habari walikuwa wanaingia mle, wanaweza wakaingia wakapiga picha, kitu chochote ambacho kinaendelea mle kinaonekana kwa uwazi. Lakini baada pia ya matokeo yale kumalizika kupiga kura, kila wakala anaruhusiwa kupiga picha ile karatasi ya kama ni 34A au B na akaituma kwenye tallying center. Kama ni wa UDA ukatuma kwenye UDA, kama ni wa chama cha ODM ukatuma kwa ODM kwenye tallying center yenu. Kwa hiyo hili ilikuwa inaonyesha uwazi wa hali ya juu kwamba hakuna kitu chochote ambacho kilikuwa kinaweza kufanyeje kufichwa. Kila kitu kilifanyika kwa uwazi. Na hiyo pia unapokuwa unafanya vitu kwa uwazi pia una increase confidence ya public, kwamba kwa maana yake ni kwamba kila mtu anakuwa anaona mchakato umefanyika kwa uwazi, hata kama kuna malalamiko ambayo mtu anakuwa analalamika, watu wanakuwa sasa wana. Lakini kwa jinsi ambavyo mchakato sisi tumeuona na tumeuona wote kwa uwazi, sidhani kama kuna malalamiko yanajitokeza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho tunaweza tukajifunza pale ni uwazi ambao ulikuwepo kwa kipindi chote ambacho ule mchakato unaendelea na mpaka mwisho siku ya jana ambapo mwenyekiti alikuja kutangaza yale matokeo. Mchakato umefanyika kwa uwazi. Na baada, kitu kingine ambacho nafikiri tunaweza kujifunza cha pili ni matumizi ya teknolojia, kwamba baada ya zile kura zikiwa zimepigwa, wakisha kuwa wamesaini wale mawakala wa vile vyama mbalimbali, yale matokeo yanatumwa kwenye tovuti ya tume poto, kwamba kila mtu anaweza akaingia kwenye tume. Kama unataka labda matokeo ya jimbo la Temeke, ukapakua matokeo ya jimbo la Temeke ukajumlisha. Ndio maana juzi ulivyoona waandishi walikuwa wanauliza mwenyekiti wa tume Bwana Wafula Chebukati kwamba mwenyekiti, matokeo unavyokisia ni lini? Mwenyekiti anawajibu kwamba matokeo yako kwenye tovuti, kila mtu anaweza akaingia akajumlisha akaona, ili muone kazi ngumu ambayo tunafanyaje, tunakuwa tunaifanya. Kwa hiyo kitu cha pili ni matumizi ya teknolojia. Ukiangalia kwamba vituo vimefungwa saa 12 siku ya kura, lakini siku iliyofuata saa 3 asubuhi 97% ya matokeo yalikuwa yameshaingia kwenye tovuti ya tume. Unaona? Kwa maana yake vyombo mbalimbali vya habari, kama we ni Azam, kama we sijui ni Star TV, kama we ni ITV, unaweza ukaingia kwenye tovuti ya tume na ukapakua matokeo yako, ukajumlisha na ukafanyeje, Na kitu tu ambacho mimi nimeona hawaruhusi tu kwamba wanapokuwa wamejumlisha kutoa kwamba ni nini mshindi ni huyu. Wanaweza wakajumlisha, lakini kazi ya kudeclare mshindi ni kazi ya tume. Kwa hiyo kitu kilichofanyika ni kizuri kwa kweli. Kwa hiyo mimi naona kwenye matumizi ya teknolojia wenzetu wameadvance sana, inapunguza pia riski, si kwamba mtu alikuwa anatokea huko sijui na boksi anapeleka kwenye tume akapata ajali. Tunapunguza pia riski kama hizo, unaona? Au kwamba mtu alikuwa anapeleka matokeo yake labda anaenda kuwakilisha kwenye tallying center, tunapunguza kwa sababu matumizi ya teknolojia yameweza kufanyeje, yamesimplify hivyo vyote. Kwa matokeo unaingia kwenye nani, unajumlisha, unapata. Lakini pia jana ukiangalia siku ya jana ya utangazaji wa matokeo, television tu ya Citizen watu 256,000 walikuwa wanafuatilia YouTube kutaka wako anxious kujua kwamba ni kitu gani ambacho kimefanyika. Lakini watu milioni 30 walikuwa wanaangalia. Hiyo ni Citizen tu live. Watu milioni 30 walikuwa wanaangalia mchakato jinsi unavyoenda. Kwa hiyo kuonyesha pia ule mchakato, sisi pia kama nchi ni lazima tujifunze na ni lazima tukubali kwamba wenzetu wako mbali na tujifunze. Ukiangalia TV za Kenya, the whole process hii ya mchakato tangu imeanza na mpaka inamalizika jana, watu mbalimbali wamefuatilia sana TV za Kenya. Kwa ile pia hata kama kwenye mapato pia haya ya YouTube wapi inaongezea. Hiyo ni tofauti na kwetu kwamba watu wanaweza wakapiga kura, lakini kwenye kusubiri matokeo tayari watu walishakuwa na yaani mtu anapiga kura lakini kwenye kusubiri matokeo hakuna hata mtu mmoja ana switch kufanyeje kutaka kuangalia. Kwa hivyo vitu viwili ni vitu ambavyo mimi nimeviona ni vya msingi ambavyo sisi kama nchi pia ambao kwa miaka mingi pia tangu tupate uhuru tunatakiwa ku advance. Kwa kweli tukafikia huko, ni mchakato mzuri, unapunguza riski mbalimbali, lakini pia unapunguza mambo ya ujanja ujanja ambayo yanaweza kujitokeza, kwa sababu mambo yanakuwa yamefanyika kwa uwazi na kila mtu anaweza akajionea mwenyewe na akashuhudia. Pamoja na kwamba sheria zetu labda zina mapungufu katika sehemu mbalimbali, lakini pia tuna room kubwa sana ya kuimprove mambo yetu. Unaweza ukaangalia kimfano jinsi huu mchakato wa Kenya ulivyoenda. Watu hata kama kuna wazungu ambao walikuwa wanatuona kwamba sisi wa Afrika ni watu wa ajabu, wameweza kujifunza kitu kikubwa sana kupitia sisi. Na ukumbuke kuwa aliyekuwa anagombea nafasi ya urais kupitia muungano wa Azimio la Umoja, Raila Odinga, alikuwa anaungwa mkono moja kwa moja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Na mamlaka ya rais wa Kenya sio kwamba ni tofauti na mamlaka ya rais wa huku Tanzania. Lakini wenzetu kitu kikubwa sana ambacho walichonacho ni kwamba sheria ambazo wamejiwekea wanaziheshimu. Ndio maana uliona rais alikuwa na support mambo ya BBI, lakini ile kesi ilivyoenda mahakamani, rais ile kesi BBI ilikataliwa, lakini watu wakijua kabisa kwamba rais ana support hili. Lakini kwa nini BBI ilikataliwa? Ni kwamba wenzetu kuhusu swala la uhuru wameimprove kwa kiwango kikubwa sana. Na kwa bahati mbaya sana, labda naweza nikasema ni kwamba tuna watu wetu ambao mwaka jana, mwaka ulioisha, mwaka 2020 kwenye uchaguzi ulioisha, walikuwa ni viongozi wa tume yetu ya huku ya uchaguzi. Wanapokuwa wameenda pale, wanapaswa kuona aibu kwa kitu ambacho kinatokea, kwa sababu wao ni moja watu ambao walikuwa wako kwenye position ya kufanyeje, ya kusaidia, lakini wao walikuwa kwenye position ya kutuweka kwenye matatizo ambayo tuliona. Kimfano kwenye issue ya kuzima mitandao, hiyo ni kitu ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba uchaguzi ambao tulikuwa tunafanya ulikuwa na dosari. Kwa sababu kama uchaguzi ni wa wazi, kuna haja gani ya kuzima mitandao? Kwa sababu mwisho wa siku ile the whole process ya uchaguzi ni issue ambayo inahusisha public at large.
Kwa maana yake jamii yote kwa ujumla imeshiriki kupiga kura. Hivyo hivyo walivyoshiriki kupiga kura, wanapaswa kupata taarifa hivyo kwa pamoja. Hivyo hawataki kuhide kitu chochote, kwa sababu ile ni haki yao na wamepiga kura, wanataka wajue kwamba kiongozi waliomchagua wanaona anafanyeje, amepata au hajapata. Sasa unapoenda kuzima intaneti, unapozima mawasiliano, maana yake tayari unakuwa unaonyesha kwamba kile kitu labda kilichofanyika kuna kitu unataka kufanyeje, kupindisha. Na ndio maana unaona kwenye nchi kama ya Kenya ambayo imeadvance, huwezi hata kwa dakika moja kuzima internet, huwezi. Kwa sababu the moment unazima internet, watu wanakuwa wanajua kwamba hapa kuna tatizo ambalo linatakiwa kufanyeje, kutokea. Na ndio maana unaona kwamba mwenyekiti wa tume anakuwa ni mtu ambaye ametulia tu, hana wasiwasi, kwa sababu anajua kwamba mwananchi yoyote ambaye hata ana calculator yake anaweza akaingia kwenye tovuti ya tume, kwenye poto pale, akadownload matokeo yake, akajumlisha, akajua mshindi ni nani na akaendelea na shughuli zake. Ndio maana unaona watu wengine kwenye majimbo waliokuwa wanagombea ugavana, walikuwa wanajumlisha matokeo mapema, kwa sababu matokeo yalikuwa wazi. Anajumlisha matokeo, anampongeza mwenzake aliyoshinda. Kwa pia ile ni kitu ambacho inasaidia kwa kiwango kikubwa sana kudumisha amani, kwa sababu kama mimi nimeshindwa, naingia tu kwenye tovuti, naona kuna matokeo pale. Na kitu kikubwa ambacho pia kilikuwa kwenye kila kituo ambacho kura imepigwa, lazima kuna mwanachama wako wa Ruti, kuna chama kile cha Ruti cha Wajackoyah, kuna chama hicho cha ODM cha Azimio la Umoja cha Odinga, kuna chama cha UDA Kenya Kwanza. Kila wakala amesaini. Kwa hiyo ile signature ambayo wakala amesaini kwamba amekubaliana na matokeo na yamefanyika kwa uwazi. Kwa mimi naweza nikaingia kwenye tovuti ya tume, labda nagombea kwamba labda niko kwenye nagombea ubunge au nagombea uwakilishi wa wanawake au nagombea kwenye gavana, nikajumlisha matokeo. Huko naona watu wengine masinia kabisa mapema sana wanaandika message, hata kama sio kwa kumtumia, lakini anaandika kupitia ukurasa wake, ana concede kwamba mimi nimeshindwa, namtakia labda bwana fulani aliyoshinda majukumu mema na Mungu ambariki. Atakapohitaji labda ushauri wangu, kabla kuna hoja yangu sehemu fulani aliipenda, nitakuwa tayari kufanyeje, kumwassist. Ule ndio ustaarabu ambao tunatakiwa kuiga ili kujiepusha na mambo mengine ambayo unasikia labda mtu alikuwa anapeleka tume, anapeleka fomu, sijui ametekwa. Watu wengine wanaambiwa kwamba sijui umekosea kujaza fomu. Kenya hamna sehemu ambayo umesikia kwamba mtu amepita bila kupingwa, na ile pia inaishushia credit tume yetu. Hakuna sehemu hata moja ambayo umesikia kwamba bwana fulani amepita bila kupingwa, hakuna. Au kwamba bwana fulani amezuiliwa kujaza fomu kwa sababu hajui kuandika. Kenya ni kwamba hata kama umeenda na fomu yako umekosea, bado yule msimamizi wa uchaguzi atakuonyesha kwamba sehemu uliyokosea ni hii. Kwa bado unaweza ukarudi ukajaza tena ukakosea, akakwambia rekebisha hapa. Lakini mambo ya kwamba huyu apite bila kupingwa au huyu hapana. Ile pia inaisaidia public kuwa na imani kubwa sana na nini na tume yao. Tofauti na kwamba sisi leo hii mtu msimamizi wa uchaguzi anakuambia umekosea kujaza fomu. Kukosea kujaza fomu sio lazima kwamba umkate, ni lazima urudi kufanyeje, kumrekebisha. Mfano issue ambayo ilitokea kwenye jimbo la Nairobi, na ni kaunti ya Nairobi. Kaunti ya Nairobi, aliyekuwa anagombea kupitia Kenya Kwanza, Bwana Johnson Sakaja, alikuwa na matatizo ya vyeti vyake. Alikuwa na matatizo ya vyeti, kwamba vyeti vyake vile ambavyo alikuwa navyo inaonyesha mushkeli kuhusu mambo yake ya elimu. Kwa hiyo walichokifanya ni kutafuta ufafanuzi wa ziada. Tume yenyewe ikatafuta ufafanuzi wa ziada ili kuweza kujiridhisha, kwa sababu kutokana na sheria ya Kenya mtu anayegombea ni lazima katika position kama ile aanzie degree na kuendelea, ili kujiridhisha kama kweli huyu bwana alipita kwa chuo hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo wakaconsult vyuo ambavyo bwana Sakaja amepita ili kujiridhisha. Unaona? Japokuwa anajua kabisa bwana Sakaja alikuwa anatokea chama ambacho ni tofauti na ambacho Mheshimiwa Rais Uhuru alikuwa anakiunga mkono, lakini hakuna janja janja yote ambayo alifanyiwa. Mwisho wa siku Sakaja aliingia kwenye mchakato na akamshinda bwana Polycarp Igathe ambaye alikuwa anaungwa na rais. Unaona? Kwa Kwa maana yake tunachoweza kujifunza kwa ukubwa wake ni kwamba tunapokuwa tunadumisha, tunapokuwa tunatengeneza mifumo, pia lazima tuiheshimu. Tunapokuwa tunatengeneza sheria ni lazima tuziheshimu. Tunapokuwa tunaziheshimu sheria, tunadumisha amani, kwa sababu amani itasababishwa na wewe kupata haki yako na mimi kupata haki yangu ambayo najua hii ni haki yangu ambayo nastahili, na wewe unajua hii ni haki yako ambayo nastahili. Hatuwezi tukaleta amani kwa mazingira ya kumnyang'anya mwingine haki na kumpa mwingine ambaye hakustahili.